Nyumbani Financial ni mtu wa namna gani anayeruhusiwa kujiunga na kundi hili aidha na kampuni hii?
Okay. So Nyumbani Financial haibagui mtu, yaani huwe mtu ule ambaye umri wako umeanza miaka 18 kupandisha. Sababu gani? Miaka 18 uko tayari mtu ambaye unaweza kuajiriwa, unapata kazi, unafanya kazi, unakuwa maybe na majukumu mengine hapo hivyo uko ridhaa kujiunga na kampuni hii. Naitwa Louise, ni mama tu wa watoto sita na ni mke wa akili kwa maarufu. Ya, kwa leo hapa kwenye tuko kwenye ofisi yetu hii palikuwa na event moya kubwa sana ya kampuni yetu hii ya Nyumbani Financial. Hii Nyumbani Financial ni kampuni ambayo ilianzishwa na watu sita. Tulikaa chini tukapata hayo mawazo. Mawazo yetu ilikuwa nini? Tuangalie jinsi gani tunaweza kujipanga ili kuokoa ndugu zetu hata na sisi wenyewe. Kuokoa ndugu zetu kivipi? Kuna kipindi mtu anafikia ana bills zinaingia. Sasa unakuta huyo mtu labda haijawa siku yake ya kupata ile salary ya kukazi. Sasa unakuta mtu anahangaika, anakuwa anaenda sasa kwa wandugu, jamani mnikope, jamani mnikope. Sasa utakuta mtu mwenyewe utaenda kukopa, labda si mwaminifu sana. Anaweza kakukopa, lakini kutoka hapo wewe ndio unakuwa tangazo kule. Niko na shangaa watu hapa Marekani, ona fulani hivi alikuwa anagonga gonga milango, nimemkopa hivi na nini. Sasa hiyo inaleta kama mambo ya aibu au challenge tu kidogo. Sasa tukafikiria tufanye nini ili kuondokana na hii mambo ya hivi, tufanye nini? Tukafikiria tuanzishe kitu kinaitwa Nyumbani Financial Solution. Sasa ndo hicho tukaanzisha hapo, hao watu sita, tukaweka mchango wetu pale, tukasema sasa haituishia sisi watu sita tu, sababu pesa hazitoshi, kumbe tuhamasishe watu wengine ili waje wengi, wakiingia tukichangiza itakuwa rahisi kwa watu wengine kupata nini, mkopo. Sasa tukahamasisha watu, watu wakaja wakatusikiliza, wakaona hii mambo inafaa. Kwa hiyo hapa leo tunasema tunakuwa ni na wanamemba 21, na hivi leo event yenye ilikuwa hapa leo ilikuwa ya kugawa. Kuna watu ambao walianza kuingia kujiunga na dala 300 ya, na hiyo dala yake 300 leo wamepeleka kiasi kikubwa cha pesa, wanaenda wanafurahi. Sasa ile furaha ile inawapatia moyo wa kusema tena kesho tuje tujiunge. Ya. Sasa mazumuni ya hii kampuni yetu kama gisi nilivyowaambia ni kusaidia, yani kujisaidia sisi kwa sisi, ya, kwa kulipa hiyo mabile nini. Unaweza kuwa kuna shida ya dala 1000 kuliko uende kwa mtu, kwa nyumba ya mtu, unajua hapana, Nyumbani Financial iko fasi fulani, ngoja niwapigie tu simu nitapata mkopo, sababu muda wowote ule, saa yoyote ile, hata kama ni usiku saa 2 za usiku umepatwa na shida, ukipigia Nyumbani Financial simu wako tayari wanakupokea na mkopo unapata, unatatua shida zako. Unaona? Yeah. Sijui kuna swali nyingine, niendeleze tu.
Yeah. Natumaini ni mengi sana ambayo unayo kutoka hapa Nyumbani Financial. So labda pia ningependelea kuuliza, Nyumbani Financial ni mtu wa namna gani anayeruhusiwa kujiunga na kundi hili aidha na kampuni hii?
Okay. So Nyumbani Financial haibagui mtu, yaani huwe mtu ule ambaye umri wako umeanza miaka 18 kupandisha. Sababu gani? Miaka 18 uko tayari mtu ambaye unaweza kuajiriwa, unapata kazi, unafanya kazi, unakuwa maybe na majukumu mengine hapo hivyo uko ridhaa kujiunga na kampuni hii. Yaani hautapata mkopo kama haujajiunga, sababu unajua mambo ni mengi. Kunaweza kuja mtu tu wa kutoka nje, haiko mwanamemba, akaja akaomba, jamani mnikope mnikope, tukampa ile pesa. Sasa kumpa ile pesa, labda hata ama anatoka Bowling Green anaenda state nyingine. Hii hapo hivyo tunapoteza. Lakini ikiwa wewe mtu wa nje ambaye hautaki kuwa mwanamemba na una haja ya mkopo, unaweza pitia hata kwa mwanamemba wetu. Unapitia kwa mwanamemba wetu, unamwambia shida zako. Ukishamwambia yeye sasa anakuja kuchukua, kama ni yeye ndo anafanya nini, anakopa. Unaona, sisi tunampa yeye, tunamjua fulani hapa ndo amekopa pesa. Kama ni mimi, mnajua Louise amekopa pesa, kumbe huku kuna mtu mwingine ambaye nimemchukulia. Sababu ule mtu akikimbia, Nyumbani Financial atanyatake mie tupe hela zetu, sababu waliniona mimi. Na kingine tu hatuwezi penda kukua seme hao watu hawako sijui ni wahinje, hawako wana memba nini na nini, na ndio maana pale tunazidi kuhamasisha kukaribisha kila mtu aje ajiunge. Ukishajiunga na hiyo 350 yako, unakuwa mwanamemba forever. Unaona, unakuwa yani ni muda, saa, dakika yenye unapata na shida fulani uko riza, unapiga tu simu, unakuja na shida ya mili, unapewa mili bila social security, hatutaomba rekodi, hatutaangalia nini na nini, tuone vitambulisho, tuone nini, hakuna. Tunajua tu oh, ni mwanamemba fulani, una shida 1000, okay, 1000 hiyo nenda ukafanye mambo yako. Yeah.
Sawa, na pengine pia ningependelea kuulizia, kunaweza pakajitokeza mtu ambaye yeye sio mwanakundi na hajapendelea kuwa mwanakundi, lakini anapendelea hawezi kuwekeza pesa yake kwenye kundi hili la Nyumbani Financial. Kwa mwekezaji, kwa sababu hiyo tayari tunamuita ni mwekezaji, anakuja kuwekeza hela sehemu.
Kuwekeza ndio.
Kwa mwekezaji anakuwa na faida gani pale anapokuja kuwekeza pesa yake na Nyumbani Financial? Mwekezaji anakuwa na faida gani?
Okay, kama wewe hautaki kuwa mwanamemba ila una pesa yako najisikia nina 10,000 yangu hapa na 5,000 hapa, nataka niende niwekeze ku Nyumbani Financial, unakaribishwa. Utakuja kuwekeza, kuna ikulu pale itakupatia mkataba yote gisi iko, wanakuambia okay, unawekeza ku Nyumbani Financial hapa, hii 5,000 yako hapa kuna yako 10%, kuna yetu 10%. Sababu ile 10% yetu na sisi tunafanya kazi, tunahamasisha, tunaambia watu jamani, njoni mkamate mkopo nini na nini. Sasa huko tu pale nyumbani pesa yako huko inachukuliwa kwa nguvu zetu sisi, ya ikichukuliwa unapata faida. Kwa hiyo unaenda na pasenti 10 ya pesa yako na sisi tunabaki na pasenti 10 ya pesa yako.
Yeah, natumaini mfuatiliaji wetu hapa ni jambo ambalo lipo wazi. Natumaini ni wengi sana ambao leo hii wameenda wanatangatanga kwenye mitandao ya kijamii, wanatafuta wapi ambapo patapatikana sehemu sahihi ya uwekezaji wa pesa, sehemu sahihi ya ukopaji wa pesa. Labda ningependelea kuuliza, hebu nitofautishie kidogo pesa ya mtandaoni na pesa ambayo unaenda kuwekeza kwa mtu ambaye unamuona na kumgusa.
Okay, hapo tofauti inaweza leta hapo, kuna utofauti mkubwa katika kuwekeza nini pesa mtandaoni na kuwekeza pesa na Nyumbani Financial. Sababu gani? Mtandaoni kwanza tunafanya biashara wote tuko tunafanya biashara mtandaoni, unapeleka pesa, au unampa nani? Aujue ofisi yake iko wapi, aujue mtu huyu ni wa rangi gani, ni wa lugha gani. Yani wewe unapeleka tu, unaambiwa okay, ingia kwa hii sijui hii app, uende kwa hii app, uende kwa hii. Yani wewe unatumikisha pale ni app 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 ambazo unajua hizo app kesho zinaweza zikafungwa, hazitofanya kazi. Sasa unakuta hiyo pesa unakuwa kama unatupa muhewa, lakini pesa ukileta ku Nyumbani Financial zinakuwa more secure. Sababu gani? Unajua pesa yangu nilipatia Nyumbani Financial. Nikisema Nyumbani Financial pale namuona Louise, namuona Wina, namuona sijui Faustin, namuona Mama Esther, namuona fulani. Unaona? Sasa hapo hivyo najua pesa zangu pale ziko msecurity juu ya nini? Hawa watu ni watu kwanza na waona, najua kila umoja anapoishi, najua even ofisi gani naweza kwenda nikamkuta nani. Kwa hiyo hizo pesa zako ziko msecurity sana kuliko zile pesa zenye tunapeleka mitandaoni. Sababu ya mtandaoni utaambiwa tu siku moja ile app haifanyi tena kazi, wamefunga. Sasa wakifunga utadai nani? Mlikutana wapi? Hakuna. Kwa hiyo hizo hivyo umepoteza.
Leo hii Nyumbani Financial imetimiza miezi mingapi tokea mweze kuanza swala hili la ukopaji na uwekezaji wa pesa?
Okay, leo hii naweza sema depuis sisi tupate haya mawazo inakuwa hata mwaka na miezi kama hine, lakini kwenye tulikuja anza activity zetu tulianza mwezi wa 4 sasa.
Mwezi wa 4 mwaka.
Mwezi wa 4 mwaka huu ndio tulianza sasa activity zetu sisi maona tukachangiza sasa, na ndio maana uliona watu wameingia kipindi tofauti tofauti. Kuna walioingia mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, wengine hadi mwezi wa 9 huu walikuwa wameingia.
Yaani wapandaji kila mtu anapanda kwa wakati wake.
Sasa kwa kuvuna ni kila mtu gisi alikuja kuingia na ndio gisi alichukua mazao yake.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Na ni kwa nini zaidi sana makundi mengi huwaga yanazoea sana kupea watu pesa zao walizowekeza pamoja na faida mwisho wa mwaka? Ni kwa nini sana makundi mengi huwaga yanazoea kutoa mwisho wa mwaka?
Okay.
Tukisema mwisho wa mwaka, jamani, mwisho wa mwaka mnajua ni kipindi ambacho kila mtu anataka aenjoy na familia yake. Sasa mimi ninajua nina 1000 yangu niliwekeza fasi fulani na pale iko na zaa. Sasa yale mazao yale napaswa ni ile mwisho wa mwaka, sababu kwanza mwisho wa mwaka kuna shukrani zile zinamrudilia Mwenyezi Mungu, amenichunga kipindi chote hiki. Mwisho wa mwaka kuna familia tunakutana pamoja, labda tulikuwa na mwaka nzima tukutani, sasa tunakutana pamoja tunasherekea. Sasa ndo maana tunachukua hiyo system, aiza makundi mengi yanafanya hivi kugawa mwisho wa mwaka. Sababu gani? Bule bupesa bukusaidie, mna zile activity, unaona kama kwetu kwenye tulikuwa jo, yani kama mtoto anaweza funga mwaka mzima hajanunuliwa nguo, lakini taki usitaki, mwisho wa mwaka nguo utanunua, kiatu kipya utanunua. Yeah, sasa hiyo ndo maana ya kugawa pesa mwisho wa mwaka. Sababu kila mtu aenda enjoy na familia yake, sherehe za mwaka mpya, sherehe za Christmas, tu enjoy na bule bufaida bwetu.
Na huenda wanaotufuatilia muda huu sio wote ambao labda tunaishi nao hapa Bowling Green, aidha sio wote ambao tunaishi nao hapa Kentucky.
Ndio. Ndio.
Kwa wale watu ambao wameweza kuvutiwa, aidha wataweza kuvutiwa na kampuni hii ya moja ya Nyumbani Financial, kwa wale watu ambao wako mbali lakini wamevutiwa, kwa mwekezaji wa mbali, aidha mtu anapendelea kuwa mwanakundi wa mbali akawa anatimiza vile vyote vigezo kwamba sisi kila mwezi waga tunaweka hivi, yupo mbali, anakuwa na huo uwezo wa kuweza kupokelewa na kundi, na akiwa yupo mbali na akaanza kuwekeza akiwa yupo mbali, aweza akawa mwanakundi na hawajibiki hapa, lakini anawajibika kwenye simu mfano.
Nyumbani Financial. Ndio.
Uwezekano hupo.
Ya uwezekano hupo tena mkubwa, sababu kampuni hii hatukuiunda ili iishie hapa Bowling Green tu.
Okay.
Malengo yetu ni tuipanue ifikie state zote, ifikie siri zote. Sasa kwa mtu hata kama yuko Massachusetts tuseme na anapenda kujiunga, sisi kwetu tunamkaribisha, sababu kikao tunajua tuko na mwanamemba yuko Massachusetts, inabidi tuweke nini Zoom ili na yeye aparticipe, hatakuwa na sisi kimwili pale, lakini atakuwa naona kupitia mtandao kila kitu kinachoendelea pale. Kwa hiyo usihofu kama unahitaji kuingia, hata kama uko wapi, wewe njoo, unakaribishwa. Ada ni hiyo hiyo 350 na unakuwa mwanamemba.
Hebu nishawishi kidogo kwa riba. Nishawishi kidogo kwa faida.
Kwa faida.
Endapo mimi leo hii nimekuja kuwekeza, nimeanza mwezi wa kwanza, kwa sababu hapa watu wameingia tofauti tofauti.
Tofauti tofauti ya
Na yani tuseme ni sawa sawa na muda wa upandaji. Muda wanaopanda mahindi sio muda wa kupanda miogo, sio muda wa kupanda karanga, so kila kilimo kinakuwa na muda wake.
Ndio.
Lakini hebu nishawishi kidogo, endapo leo hii nitakuwa nimewekeza 1000 ya dala na nimeanza mwezi wa kwanza, kutokana na uzoefu kidogo ambao umeuona kuanzia au mwezi wa 4 mlivyoanza.
Ndio.
Endapo sasa mimi nimeanza mwezi wa kwanza nimewekeza 1000, unafikiri vipi nitatoka na mkwanja ama na faida ngapi?
Okay. Hapo hivyo kwa gisi tu nimeona, sababu mnajua kila mwanzo ni vigumu. Tulipita ma challenge bwa mingi mingi wenye tulijitahidi kutafutia suluhisho, lakini ilikuwa tu vigumu vigumu, ila tumeshajua tulikosea wapi na nini turekebishe. Sasa kwa gisi ninavyojua mimi na hii experience yenye nimeona kutokea leo, ukiingia na 1000 ukianza mwezi wa kwanza kufika mwezi wa 12 kama leo, una uwezo wa kubeba ile 1000 yako inakuwa double na kidogo yulo.
Oh.
Unaona? Ya sababu hapa hivi imagine kuko mtu aliingia na 300, anaingia mwezi wa 5, lakini kufika leo anabeba 850. Unaona hiyo pesa?
Hii pesa hii.
Kwa hiyo ile 300 yake ipo kwanza, kisha 500 mwa miezi ngapi? Meza 500 ni tofauti na benki. Ukichukua 1000 uende uweke benki saving, zikae kule muda wa mwaka mzima, unapata ngapi? Hakuna. Ukipata nyingi wanakuongezea masenti. Mimi nina 1000 yangu ambayo nilifanya hivyo, nikasema nitapima experience. Nilichukua 1000 nikaweka saving. Nikafanya miezi 8, nikarudia kule kuangalia ile 1000 yangu inazaa ngapi. Nilikuta pale wananiwekea $1 na senti 2 miezi 8. Yaani inazala $1 na senti 2.
Okay.
Sasa ni tofauti na hapa. Hapo ukipiga miezi 8 unachukua kama ni 1000 unapeleka 800 ya juu.
Okay.
Unaona? Sasa ukieneza mwaka kama ni 1000 una uwezo wa kupeleka 1000 nyingine ya juu ya faida, hata na 200 hata na 300. Kwa hiyo hii Nyumbani Financial ni sehemu nzuri ya kuwekeza pesa.
Labda kwa kumalizia kabisa, sasa ningependelea niweze kufahamu Nyumbani Financial kwenye maisha yetu ya kawaida ina faida gani kwetu, tukiachilia mbali na kundi, Nimeshapata pesa yangu, aidha nimeweza kuchukua nafasi ya kutoa pesa yangu nikaipeleka kwenye Nyumbani Financial nikapata faida mwisho wa mwaka.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano kama vile hawa ambao wametoka na maokoto, siku hizi tunaita maokoto yale.
Ndio.
Wametoka na maokoto. Maokoto yale unahisi kwamba yanakuwa na faida gani pale ambapo unakuwa unawekeza kidogo unapata kingi?
Hapo hivyo mfano wa leo. Kuna watu walienda na kicheko hapa. Wanasema hivi, yani masikio litaka katika na masimu za kutoka Afrika. Bona nilikuwa najiuliza nitatoa wapi? Lakini ni Mungu ule alinituma nije kuweka hii 300 yangu, leo nabeba 800. Sasa unafikiria hiyo 800 anasevu familia ngapi? Yaani ile 800 yake ile atagabula kama ni bashangazi, kama ni banani, hiyo shida yote itaishia pale, na zile zake za mshahara ziko pale, anafanya mambo mengine huko yanamuhusu. Kwa hiyo ile faida ile iko na kazi kubwa sana.
Nyumbani Financial ni kitu ambacho kimeanzishwa na watu binafsi. Akikuanzishwa kama vile ni kitu cha Wabondo, ni kitu cha jamii ya Waafrika, ni kitu cha Wakongo, yaani yule ambaye anajisikia kujiunga kwa ajili ya kuongeza mapato yake.
Umeshawahi kutangaza hata siku moja kwenye magrupu maybe ya grupu au ndani ya jamii yako kuhusiana na Nyumbani Financial?
Mimi kama vile kiongozi sijawahi kutangaza kama vile kiongozi wa Wabondo Bowling Green, lakini viongozi wa Nyumbani Financial LLC wameshawahi kutangaza hilo. Linajulikana kama kampuni kama hiyo ama kikundi kama hicho kipo, wanajua. Lakini labda inawezekana watu, kwa sababu ni mwanzo, kila mwanzo ni mgumu, watu wangali watakuja polepole. Ndio maana umeona watu si wengi zaidi.
Lakini faida za Nyumbani Financial Solution umezionaje baada ya kugawa mapato ambayo umeyapata leo?
Nyumbani Financial Solution nimeona mapato ni mazuri, kwa sababu mtu kwanza, kuna faida nyingi kwa kikundi kama hichi.
Sawa.
Unawekeza pesa zako kama vile mwanamemba anakuja anawekeza pesa zake 300, na mwisho wa mwaka mtu amekuja kupata labda faida ya 700. Si unaona kama amepata faida? Huwezi, hakuna benki hata moja ambayo unaweza ukapata percentage kama hizo kwa kuwekeza pesa.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Ndio.
Marekani haipo.
Haipo, kwa sababu mimi hata uwe na score credit ya aina gani hauwezi ukazipata, kwa sababu mimi ninachokijua, ukienda benki na 30,000 ya dola unapata 0.5 ya interest ya benefits.
Labda uwe na credit.
Yani ni kama vile ukiwa na dola 30,000 kwa kuwekeza mwaka mzima unapata dola 600.